KTN News.
Mtazamaji, ikiwa ni siku ya Jumatano, huwa tuna makala maalum yanayoangazia masuala ya sheria yafahamikayo kwa jina la Elewa Sheria, ambapo tunajaribu kadri ya uwezo wetu kukufahamisha na mambo mawili matatu kuhusiana na mikakati ama mipangilio ya namna sheria inavyostahili kuchukua mkondo. Hii wiki basi tunajadili swala moja ambalo ni jambo ambalo mara nyingi linaleta migawanyiko, uhasama na watu kutoelewana, hususan katika jamii na hata familia tunazoishi hapa nchini Kenya na hata ulimwengu kwa ujumla. Nazungumzia nini mtazamaji? Nazungumzia swala la mirathi, ukipenda urithi. Sheria inasema nini kuhusiana na swala la urithi hapa kwa familia mbalimbali nchini Kenya? Na je, ni nani anastahili kupata nini wakati ambapo labda mzazi mmoja amefariki au wote hawapo duniani, inabaki mali kama ipo, yani watoto wanafaa kurithi kwa namna gani? Ni watu gani wanaostahili kurithi zaidi kando na watoto ambao walikuwa ni wazazi ama wazazi ambao walifariki, watoto wao wakaachwa na mali hiyo ikabakia. Kando na hivyo, pia tunaangazia swala moja ambalo ni la msingi, kuandika ile inajulikana will kwa Kiingereza. Sheria inasema nini kuhusiana na mambo kama haya? Karibu sana wakili ambaye huwa tunakuwa naye kila siku ya Jumatano, George Kithi, shukran sana kwa kufika.
Asante. Shukran, asante. Naam.
Swala la leo nadhani ni swala ambalo litamfaa mwananchi.
Naam.
Sheria inasema nini kwanza kuhusiana na swala la urathi?
Kwa sababu mara nyingi huwa baada wao wakiwa ndo washafariki, watu washafariki wenye mali, amekuwa mwenda zake, huwa kuna tetesi zatokea. Ugavi wa mali ikawa kwamba ndio ni mali yake, lakini kwa sababu hayuko na hakuibeba, basi watu huwa wakatatizana. Tetesi hizo ndo mara nyingi watu huhimizwa waweze kuacha ile stakabadhi ya urathi. Pia si ya wazee. Wajua kuna hii kanuni kwamba stakabadhi ya urathi ama ile will huwa ni ya wazee.
Ndio. Aha.
Mtu kama azeeka ndio onekana kwa karibu kufa. Lakini si kanuni ya sawa, kwa sababu watu wengi hufariki bado wakiwa makamu, hata ambao kidogo ni wanaanza kupevuka kimaisha kisha wakafariki.
Ndio. Aha. Ndio.
Sasa hii urathi uko mara mbili. Kuna urathi wa matamko ambao ni oral will na urathi wa maandishi ambao ni written will. Zote zinakubalika.
Zote zinakubalika?
Naam, lakini zina tofauti kidogo.
Aha.
Sasa kwa mfano mtu akipata ajali, ikiwa yono yavuja damu sana, akikumbuka kwamba mambo yanaweza enda segemnege, akajieleza kwamba ningependelea mali yangu, gari yangu, shamba langu lipewe fulani na fulani.
Ndio.
Ikiwa pale anapoongea kuna mashahidi, kwa sababu lazima kuna mashahidi, basi urathi huo ukawa kisheria, ukielezwa na ukifuata mikakati ya sheria, basi huo umetimiza kanuni za sheria, na kwa hivyo utaweza kuwa ushahidi wa vile mali itakavyogawanywa.
Aha.
Naam, pia lazima kuna pia lazima walakin semi hiyo iwe ndani ya miezi mitatu kabla bwana huyo ama bibi huyo kufariki.
Aha.
Aidha, ukiwa urathi wako ni wa kutamka, basi lazima ufariki ndani ya miezi mitatu. Usipofariki ukiingia mwezi wa 4 na kuendelea, basi mtawalia wakati huo unafutilia mbali
Aha.
ule urathi wa miezi, wa matamko.
Ndio.
Kwa hivyo tuseme ni muhimu sana urathi uwe wa stakabadhi,
Maandishi.
uandishi, kwa sababu hakuna mtu anayesema kwamba anajua atafariki lini.
Ndio.
Wajua?
Ndio.
Naam. Ile stakabadhi ya urathi ambayo ndio will sasa ya kuandika ya maandishi, lazima pia iwe imeandikwa.
Aha. Aha.
Kwanza kila mtu ambaye anafanya urathi awe amezidi miaka 18, si mtoto. Pili, lazima awe na akili timamu, si mwenda wazimu. Tatu, pia awe katika kule kuandika awe na uwezo wa kufanya hivyo ama kutoa ule urathi. Yaani kwa mfano mtu akiwa hospitali hajijui, hawezi kupeana urathi wake.
Ndio.
Yaani yeye kwa mfano tukaita ile unconscious, ashapoteza fahamu, yule hawezi.
Ndio, ndio.
Na katika ile ya kuandikwa pia lazima iwe na mashahidi wawili. Ikiwa na shahidi mmoja hairuhusiwi.
Kwa hivyo lazima ukiandika wale mashahidi pia wawe pale wewe ukiandika, na utie sahihi ama nembo yoyote ya kusema kwamba unakubali vile ulivyoandika.
Aha.
Na unaweza ziandika zaidi ya moja, unaweza andika kisha ukaandika nyingine ambayo inapiku ile ya kwanza, na kukaa na mtawalia zingine.
Aha. Mhm.
Bora tu kanuni yako unaweza kuigeuza mara kwa mara, lakini kama umeandika huwa pia kuna nafasi nzuri ya kuangalia maandishi yao.
Mhm. Aha.
Lazima pia niseme hivi, mara nyingine mtu akawa ameandika kisha kabla hajafariki akasema maneno ya urathi.
Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo akasema nataka shamba langu lichukuliwe na Ali.
Mhm.
Kisha kule aliandika kwamba Athmani ndiye atachukua shamba hilo.
Shamba.
Sasa ikiwa kuna hiyo tofauti, kama Waswahili wasemavyo kwamba baada ya kuandika na mate usiandike kwa sababu uandike na wino.
Mhm. Wino.
Jambo kisheria ambalo limeandikwa na wino linapiku jambo ambalo limetamkwa. Kwa hivyo katika pia urathi, ikiwa mtu ameongea na kuna maandishi, basi yale maandishi yanapiku kule kauli.
Mhm. Kauli. Aha.
Pili pia, kwa sababu kauli kwanza ina shida zake.
Mhm.
Kauli mtu alivyotamka, yule anayeelezea maneno ya mtu aliyotamka anaweza kuwa tofauti.
Mhm. Mhm.
Pili ni kwamba katika kauli mtu husahau siku mbili, siku tatu ama wiki mbili, mtu akawa amesahau. Kwa hivyo akiulizwa alisema nini, ana labda ile kumbukumbu ya mtu alivyosema, lakini kirasmi maneno kuyarudia moja baada ya jingine kama vile alivyoandikwa ikawa ni vigumu. Kwa hivyo kauli haiwezi kupiku maandishi.
Mhm.
Kwa hivyo kama kuna maandishi na pia kuna ushindani ama utofauti na kanuni inavyosema mtu alivyoongea, basi yale yaliyoandikwa ndio yataashiria.
Ndio. Ndio.
Bora tu pia yanafuata zile kanuni za sheria.
Wakili, na kurudisha nyuma, umetaja kwamba kauli ikitolewa ya urathi lazima kuwe na mashahidi wawili.
Naam.
Je, ikiwa kauli au zaidi, vyema.
Au zaidi. Naam.
Ikiwa je, kauli imetolewa na kuna maandishi pia, hapa itakuwaje? Maandishi bado atachukua nafasi?
Wakati wowote ule. Aidha pia kisheria, hata si upande wa urathi peke yake, hata stakabadhi yoyote. Kwa mfano tunauziana kifaa fulani, kisha tuandikishane, kisha tukitoka pale nje tuseme basi wewe badala ya kunipa miezi miwili nikulipe, acha nikulipe ndani ya miezi 6.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ikiwa kutakuwa na tofauti, ni ile yale maandishi ndio ya tofauti, kwa sababu maandishi yanajisemea, haya mengine yana udadisi kidogo. Kwa hivyo yale maandishi ndio huwa mara nyingi yanafuata sana kisheria.
Mhm. Aha. Aha.
Kwa hivyo kanuni ama kauli haiwezi kupiku maandishi, hata kama kuna mashahidi 40 hayawezi kupiku maandishi.
Kauli. Vyema kabisa. Kwa mfano sasa, tuko mahali ambapo mtu amefariki kwa bahati mbaya, ameacha mali, lakini hakuacha namna ambavyo itagawanywa. Hapa tutafanya nini kama jamii?
Naam. Wakati mtu mali ya mwenda zake ikiwa hajawacha kauli, hajawacha stakabadhi yote ya urathi, hajaashiria urathi huu utakuwa namna gani?
Mhm. Mhm. Naam.
Hakuna mtu yeyote kisheria mwenye mamlaka ya kugawanya mali hiyo, ni koti peke yake yenye kutunikiwa mamlaka hayo na sheria.
Mhm.
Kwa hivyo ni lazima familia iende kotini ikawakilishe maombi yake ya ugavi wa hiyo mali, ambayo koti pia itaangalia usawa.
Ndio. Mhm.
Kumbuka kwamba katika ugavi haki ni lazima itendewe kila mtu. Hiyo ni kama yule mwenda zake hajaacha urathi wowote ama stakabadhi ya urathi.
Ndio.
Aidha kama amewacha, basi ikawa kwamba yeye pia asibague.
Mhm.
Kwa hivyo kama wewe unafanya urathi stakabadhi yako, usibague kwa mfano watoto wake wa kisichana, eti kwa sababu ni wasichana na washaolewa kwengine, ukawabagua na ukawapa wavulana peke yao.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu sasa koti pia kukiwa na tashwishi kama hiyo, koti ina kauli ya kuweza kupindua yale matakwa yako ndani ya stakabadhi ya urathi, kisha ikagawanya upya na kila mtu akapata usawa.
Mhm. Ndio. Ya urathi. Usawa. Usawa.
Aidha wewe mwenyewe kama utafanya bila kubagua watu mtu yoyote, kila mtu apate japo kidogo, unaweza kugawa kwa kauli yako.
Aha. Aha.
Mtu mmoja apate 60%, mtoto mwingine apate 5%, mwingine 7. Unaweza kupindua pindua. Kama hilo hutaliweza, basi koti ikija ikiingilia, kila mtu atapewa usawa ambao itakuwa dhidi ama kinyume ya vile ulivyoashiria wewe mwenyewe.
Wakili, sheria inaelezea namna ambavyo mali itagawanywa kwa asilimia ngapi?
Sheria haipeani mali itakavyogawanya, lakini pia sheria inaashiria ni nani anaweza kurithi.
Aha.
Kwa mfano, kama kuna mwenda zake mahali fulani katika jamii amefariki, majirani wapo, lakini majirani hawezi kurithi mali yake.
Ndio. Ndio.
Marafiki zake pia, hata kama ni wandani sana, hawezi kurithi mali yake, ijapokuwa ni watu ambao kila siku wanashirikiana. Kwanza ni aidha mtu aliyebaki akiwa ni bibi ama ni bwana, kwa hivyo ategemea ni nani amefariki.
Mhm. Aha.
Alafu pili kuna watoto, alafu kuna wazazi, ndo kuna kina mevyaa, kuna wajukuu, vitukuu, vilembwekeza, hao wote.
Ndio. Ndio. Jamaa wengine. Ndio. Aha.
Lakini kuna mstari uliowekwa kwa kanuni ya nani atapata kwanza, kisha na mwingine na mwingine.
Aha.
Lakini si jamii yote ianze kufuata mali ya mtu, sivyo?
Aha.
Majirani hawahusiki, marafiki hawahusiki.
Aha.
Kwa hivyo ni bure kuangalia kama mtu rafiki yako na unajaribu kurithi, hutorithi.
Aha. Tumalizie na kuangazia kunapotokea migogoro hii kwenye swala hili la urathi. Hii migogoro inafaa kutatuliwa na mahakama maalum ambayo inahusika na masuala ya familia au mahakama yoyote tu inaweza husika na utatuzi?
Katika zile koti vile zilivyoashiria ni kwamba kuna mahakama maalum ya kuhusu mambo ya familia. Hiyo ikawa inahusu na mambo ya kama kuna talaka, na pili mambo ya urathi. Kwa hivyo ni koti maalum na ni koti ambayo ina kesi nyingi sana. Kwa hivyo kesi za kuhusu urathi zinachukua nafasi kubwa ya kesi katika mahakama, hususan kwa sababu ya kwamba kila uchao mambo ya mali, hasa hasa ardhi na labda pesa ambazo zimeachwa benki, magari, vitu kama hivyo huwa ndo vinaleta tetesi katika ugavi.
Aha. Aha. Ndio. Mhm.
Mara nyingi pia utapata bwana ambaye ana zaidi ya bibi mmoja ama amekuwa na watoto nje, lakini ni watoto wake.
Ndio. Nje.
Kwa hivyo ikithibitishwa kwamba ni watoto wake na labda wameachwa nje katika ule urathi, basi hao pia wanaunganishwa kisheria.
Mhm. Aha. Aha. Hilo swala la watoto nadhani tutakuja litafutia muda wake vizuri, tujue ni vipi sheria inawaangazia watu ambao wako kwenye familia, lakini labda unakuta ni baba ana watoto nje, ana mke nje bila ya familia kujua na vitu kama hivyo.
Ama bibi ameolewa kwengine kisha ameacha watoto mahali kwengine, naye ako na mali.
Ndio. Ameacha watoto kwengine. Ndio. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo tutakuja kuyaangalia kiundani katika kipindi chetu kijacho. Tutaendeleza mjadala huu, lakini muda umeturuhusu hayo mtazamaji. Kabla